Na mnanyosha mkono wangu mmoja juu na isifu nchi yangu maarufu. Hello, hello Tanzania. Hello Afrika Mashariki. Hello Afrika. Leo ni mchezo mkubwa wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2023 ambayo itapigwa nchini Ivory Coast. Leo ni Tanzania dhidi ya Niger. Wahenga waliwahi kusema yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Leo tupo kwenye tukio kubwa kweli kweli. Tunahitaji alama tatu muhimu ambazo zitatupa nafasi ya kuweza kufuzu michuano hii na kuweza kuwa moja kati ya timu shiriki ambazo zitakwenda kule nchini Ivory Coast. Hii ni Simba Fans TV kama ilivyo ada na kawaida, kipaza ki mikono salama. Naitwa Dos Santos Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Nikwambie tu kwamba wanatupa nguvu ni Royalty Visa Card, wanatupa nguvu wengine ni Printer Service Support, wanatupa nguvu wengine ni Kabi Group, Kabi Bricks Group of Company Limited. Hao ndio ambao wanahakikisha kwa namna moja ama nyingine tunajidai na kuringa tunapokuwa tunafanya mahojiano na baadhi ya mashabiki wetu wa Simba. Kushotoni mwangu niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini leo tumeweka usimba, uyanga, uazam, umadui, umtibwa mbali kabisa. Tuna jambo la nchi. Kuhakikisha hilo, mwangalie kuanzia chini, mwangalie kuanzia kati, alafu mwangalie juu. Umeshazoea kumuona akivaa kofia nyekundu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini leo ana kofia ambayo imeandikwa Tanzania, ina picha ya mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa nini amevaa hivi? Swali langu la kwanza na kwenda kumuuliza Simba Ulaya. Pasi Milio, habari yako?
Ibada fresh fire moto, mambo mokide, mambo danga che, yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekuja kwenye shughuli yetu. Tuko tuna mechi moja tafu na Niger.
Ndio.
Target na nia kupata alama tatu muhimu, na leo kama unavyoona mimi kama kawaida yangu siku za Jumapili lazima kwanza ninge chachi naenda mahabusu kuangalia mahabusu wale watatu, kama na mahitaji yote na wanunulia na wapatia.
Tatu. Ndio. Ndio. Ndio.
Na leo kwetu sisi, kwa imani yetu sisi leo ni mwaka A wa kanisa, Dominika ya 11.
Ndio.
Kwangu mimi kama mimi nimetimiza miaka 11 na mwezi mmoja bila kukosa hata Jumapili moja kuingia kanisani.
Mashallah.
Na kama kawaida leo tulianza na Kutoka, somo la kwanza ilikuwa la Kutoka 19:2 mpaka 6.
Ndio. Ndio.
Somo la pili likaja Warumi 5:6 mpaka 11, tukaja tukamalizia Injili ya Mathayo.
Ndio.
Kakaangu, kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi kama unavyoona ndugu yenu pasi na shaka yote, Balozi wa Grant, nipo moyo mweupe kama tishu kakaangu.
Bana, mashabiki pengine wanajiuliza kumbe Pasi Milio akiamua kuripuka anaripuka kweli kweli. Tumezoea kukuona ukiripuka na jezi za wekundu wa Msimbazi Simba. Leo una jezi ya Taifa Stars, lakini pia una kofia tofauti na ile ambayo tumezoea. Tueleze kwa namna gani mnakuwa mnajiandaa ama unakuwa unajiandaa kwa ajili ya kuweza kuwa kioo kizuri kwa wale ambao wanakutazama.
Kaka, mimi ni Mtanzania kama unavyoniona, lakini Tanzania mwenye, yani Tanzania namba moja.
Ndio. Ndio.
Tanzania namba moja wa Tanzania ni mama yetu.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Na ndio maana kama unavyoona juu nimeanza na Tanzania.
Ndio.
So umeona Tanzania eh?
Ehe.
Afu nikaja mama.
Alafu kuna picha ya Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tumeanza Tanzania na kuja mama ndio mwenye Tanzania yake.
Sahihi kabisa.
Wewe ongea, fanya ufanyavyo, lakini mama ndio mwenye Tanzania yake.
Ndio.
Na shughuli yetu sisi wana michezo kama hivi kusupport timu yetu. Kwa hiyo namsupport mama kama unavyoniona ndugu yangu. Naona shughuli anazozifanya kwangu mimi mama sina baya naye, nalizika naye sana mama.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi mama hana baya, ndio maana kama unavyoniona yupo mama kichwani hapa. Hana wasiwasi na yote kakaangu.
Bana, tukizungumzia umuhimu wa mchezo wa leo dhidi ya Niger kutoka Afrika ya Magharibi, kama mashabiki wa Taifa Stars tunatamani kuona nini kutoka kwa kocha wetu Adel Amrouche?
Target ya sisi wana michezo leo tupate alama tatu na magoli ya kutosha. Hatusitaka kama sio goli za kutosha, lakini alama tatu ndio kitu cha umuhimu, ndio kilichotuleta leo.
Ndio.
Lakini nachoambia Watanzania wenzangu ambao wako nje ya Dar es Salaam, ambao wengine wamepata bahati ya waliokuja, wakina Mao Kigamboni, wapo mzee wa bandari, wakina Mini Kilama na diwani mtarajiwa ni Msika wa Dodoma na mwenzake Johnson Mbonia, wote wa Dodoma wamefika hapa.
Ndio. Ndio.
Wale wasiofika, Wakwilo Maenge, ndugu yangu Ndege na wenzake wale.
Ndio.
Make hao ni Watanzania wenzetu na wanapenda sana football. Ndege na wenzake Kwilo Maenge pale.
Ndio.
Najua wapo wanasubiria game kuiangalia katika runinga.
Ndio.
Azam hawajatuacha kwa mbali, yani watu wametulia huko wanamsubiria Azam Aonyeshe watu Mida ikifika.
Mida ikifika.
Kwa hiyo nachowaambia huko walipo nje, wao wapige dua na sala, ndio kitu cha umuhimu.
Ndio.
Kwa hiyo naomba sana dua na sala, na uhakika inshallah tutapata matokeo mazuri tu kakaangu, pasi na shaka yoyote kaka.
Ndio. Kaka mkubwa, wewe ni kaka, waambie wachezaji wenzako ama wachezaji wako ambao unawaamini ambao wameitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa, unawaambia nini kuelekea mchezo huu wa leo? Neno moja la mwisho.
Mimi nachowaambia wakae waelewe kwamba sisi wa Tanzania tumekuja kwa nia na mazumuni ni kupata alama tatu. Kwa hiyo nia na mazumuni ni kupata alama tatu na magoli ya kutosha. Kama tutakosa magoli mengi basi alama tatu tuzipate. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania, naomba sana Watanzania tutakaoingia humu ndani, sisi cha umuhimu sana ni kupiga kelele, kuisapoti timu yetu pasi na shaka yoyote, na uhakika tutapata alama tatu. Kama unavyoona niko na sweba yangu huyu anaitwa Allen Pazi.
Ndio. Allen Pazi, sogea hapa Allen Pazi, wape salamu wa Tanzania. Mmevaa uzi wa Tanzania, mmependeza.
Bana, kwanza kaka nikwambie, huyu rafiki yangu tumejuana karibu miaka 20 iliyopita.
Umri wa mtu miaka 20 ni mingi kweli kweli.
Allen Pazi huyu mwanangu miaka 20 iliyopita, niko naye kama unavyotuona.
Hongereni sana. Allen Pazi, mambo vipi kaka?
Fresh brother, fresh.
Kwema kabisa. Sisi tunamfahamu kama balozi wa Grant Cares. Tukufahamu wewe kama nani?
Mimi kama shabiki wa Simba mnyama, au ni swaiba wangu wa muda mrefu sana.
Ndio. Shughuli gani unajishughulisha nazo?
Mimi niko GSM kama fundi wa malauli.
Au sio? Tuambie neno moja mashabiki wa Taifa Stars ambao tunakwenda kucheza mchezo huu wetu muhimu dhidi ya Niger.
Mimi nimekuja kuisupport timu yangu ya taifa na kuombea Mungu ipate ushindi.
Ndio. Nikushukuru sana.
Asante.
Bana Pasi Milioni, nikushukuru sana pamoja na mwenzako, muelekee uwanjani mkashuhudie burudani.
Bana, pamoja pamoja, dua na sala ndio kila kitu, lolote linawezekana chini ya jua.
Loja nimalizia na neno lako lolote. Unasema mzarau bajaji? Mzarau ndege?
Ile usidharau bajaji, usidharau bajaji ndege kufikisha nyumbani. Hiyo.
Bana, huyo ndio Pasi Milioni Simba Ulaya. Amependeza kweli kweli akiwa na mwenzake hapa. Sasa ni muda mzuri wa kuweza kuwaruhusu waweze kwenda kuangalia mtanange. Bana, niwatakie kila la kheri na mchezo mwema huko ndani.
Bana, pamoja pamoja pamoja.
Asante sana. Hao ni mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni mashabiki wa Taifa Stars, timu yetu ya Tanzania. Kikubwa ni kuwaombea dua wachezaji wetu ambao wanaiwakilisha taifa la Tanzania. Yeyote ambaye amepata nafasi tunampa 100% kuitumikia timu yetu ya Tanzania. Hatutaki kuweza kuweka ushabiki mbele, tunahitaji kuweza kuona maendeleo ya timu yetu ya taifa ikifanya vizuri, na lengo ni moja, kutafuta tiketi ya michuano ya AFCON 2023. Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Michael Isaya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sijawataja Royalty Visa Card, kama sijawataja Printers Service Support, kama sijawataja Kabi Bricks Group of Company Limited. Wote hao nataka kujua wanajishughulisha na nini? Michael Isaya atakuletea hapo kwa namna moja ama nyingine uweze kuwaona, lakini pia uweze kuwasiliana nao kwa huduma mbalimbali. Kutoka hapa the National Main Stadium of Tanzania, Benjamin William Mkapa, nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV.